So guys, welcome and subscribe. So nimeamua nishoot video for the last time cause sijui sauti itarudi nini, but if kila kitu kikuwa sawa, I'll be back and wish me quick quick recovery. Yo, sauti imeamua kupotea. Anyways guys, so yesterday kulikuwa na game and hii game kulikuwa na FC content creators team and the other team was a Chipukeezy team. And guys, yo Dem wa Facebook si anapendwa. Yani imagine watu walifika pale, niliona wenye mnajua Felix Shikoli kwa YouTube mnamjua, just tu msearch na msupport pia, anafanya kazi fiti sana kusupport Dem wa Facebook and Obinna pia. And so alikuwa pale at least akishoot shoot hapo anauliza watu, "Oh, umekuja hapa kufanya nini?" Kila mtu ako like, "Nimekuja hapa juu ya baby." And one of your favorite, that is Adasa John, was there. Tunajua Adasa. Adasa ni mtu amekuwa very loyal and a true supporter wa Dem wa Facebook. Hata ikuwe wapi, ikuwe wanaenda wapi, Adasa will always be there. And yeah, she's a nice person and ndo wale watu wanatakiwa sana. Ikiingia ni hizi masekta, unapata mtu anatusiwa ati ni juu anasimama na Dem wa Facebook kama Obinna. Najua sauti, kuna maneno zingine hamtasikia, but tafadhali mnisamee, don't judge. Ni hali ya maisha tu, yeah. So yeah, kama kawaida baby walishinda and kila place tunaenda ni wins and wins and wins and another win, another win, guys. Kwa TikTok Dem wa Facebook alihit 2 million followers. Tafadhali kama hujamfollow, go follow her and yeah, congratulations to her. We wish her all the best. Yeah. Yes, tuendelee kumsupport. Ni msichana mzuri. Mm. Wale wenye kuja kumtusi sijui wanakuanga na shida gani na yeye. Dem wa Facebook ni mtu wa kujangi kubishana na watu online. Angekuwa ni mtu wa mabishano then maybe ningesema that maybe ni mtu wa mabishano online, that's why wako na that hate, but hii inakuja tu like vile ana win watu wana feel vibaya, but hiyo furahia watu wengine wakishinda, cause pia time yako ikifika watafurahia. Usifurahi juu mtu ame God amemwelevate or what, hapana. So kulikuwa hivyo, watu walifika and mliona vile kulikuwa watu walikuwa wamejitolea kuja kusupport Dem wa Facebook, and hiyo tu ndio ile kitu tunatakanga. Hata sisi mkituona hapa tukishinda all the time kusema about Obinna, about Dem wa Facebook, that's our business. Wacha wengine wanakuja tu kwa comment section wako like, "Mind your business, oh, wachana na maisha ya watu." Guys, you are the one to mind your business. Because eri mimi na I'm supporting them. Wewe kazi yako ni gani? Apart from kueneza chuki na wivu na kusikia wivu, ni kitu ingine gani unafanya? And what I can tell you guys, wenye mnafanya mna support Obinna na Dem wa Facebook, mtu asikutishie hata akikutusi. Pokea hiyo matusi and just move on. Ni kama hujasikia anything. Yeah. I wish pia ningekuwa around ningeenda at least, but time ikifika, Mungu akifanya mambo naweza jipata huko nimepatana na baby. Yeah. Hey, msichana anapendwa. Kuwa na ile roho fiti, kuwa na ile tu roho fiti, watu wanakupenda. Utaforce mtu ati akupende. Yeah, hivyo ndo kuko. Hata hii sauti ikipotea, lazima tutafanya. The devil is a liar. The devil is a liar. Ati juu nisikuja kuongea about binadamu wa Facebook. Juu sauti imeenda, I still talk. Hata ikipotea nitakuwa na whisper. Yeah, so Wacha ma negativity guys, that is what I can tell you. Na tukue like one team, tukisifu baby, tukisema ni baby ni baby, sisi wote tunaenda na sauti moja. Si ati wengine wako huku baby, wengine wako huku wanapiga wengine ni juu wanawasupport. Eti yule mtu anapigana naye, naye God anamuelevate kabisa. Ile time unazidi kuongea ama kusema nini ama kuleta negativity, naye God nani anakuambia, ah, mambo ifanywe hivyo, let me show you dear. Anampandisha juu. Sasa ame hit 2 million followers kwa TikTok. Guys, 2 million si tu kusema 1 2, si 200, my friend, it's a lot. Kukuwa na that huge following ni kumaanisha that watu wako na ile trust, wame gain trust yako, wanaweza kuamini, wanaweza sema huyu dem hata anipate wapi hata nisaidia. Huyu ni dem hata ukikuwa kwa shida ukamwambia bibi, I'm your supporter and this and this ime happen, atakuja. Si mnaonanga akienda kwa huku kwa nitangwaje huku kwa slums, yeah, kwa slums at least akienda huko ku distribute hizo pads courtesy of Femi Love. Tuendelee kusupport baby, to support initiative yake, and she's going far by the way, and what by the way ana support hiyo initiative kabisa because wanapenda kazi anafanya. Yani let me tell you guys, watu wakirealize that una impact society in a positive way, watakupenda tu because unaona unafanya kitu ya maana, kitu ambayo inasaidia watoto, more so girls. Yeah guys, ni watu wangapi wamekuwa kwa hii industry like for years, 10 years, 15 years, hawezi shika kitu hivi waseme this is what I did, huyu ndo mtu nilisaidia, huyu ndo mtu nilishikilia akafika hapa amefika. Kuna wao hawezi shika hivi mtu, but Obinna akienda pale afanye kitu, oh, Obinna A, Obinna this, maybe this, matusi. Like juzi juzi tu mliona zile drama zilikuwa zinaendelea after Obinna kwa show yake kuambia mtoto wake, that is Lola, that asikaribishie mtoto simu atamharibu macho. So watu walikuwa na feel like yo, life is so private that Obinna kuna mtoto. Kuna watu hawakufeel vizuri, hawakufurahia, so ile machungu akaanza kudirectia kwa watoto wake, like the last girl, that is Lola, ndio alipatana na ile matusi juu yo, hata sitaki kuzitaja hapa cause that is pure nonsense. Huwezi tusi mtoto innocent. Mtoto ni mtu yani ana ni ako tu innocent. Huyu mtoto alikosea wapi? Kuongea na baba yake, kuambia babake anataka hii kwa simu. Mlinishangaza sana. Na wale watu wanasema vile ni watu wakubwa, watu wazima. Anyways, maturity is not about age. Unapata mtoto mdogo ako na akili kushinda huyo mwenye alikuwa anaandika zile matusi. But at the end of it, baby is growing, glowing and shining at the same time. That is our happiness. Sorry, atazidi kushinda. Kama watu walijitolea pale kumsupport guys, that means a lot. That means a lot. Na baby, tunakupenda, mtu asikushtue ama mtu akwambie nini, we love you. Keep doing what you do. Obinna the same, we love you Obinna. Yeah, let people talk. Wacha waongee, watachoka. Yeah, watachoka.
So guys, before nimalize sauti nikosa kubakisha ingine ya kuongea next time. Simuni tuache tufike pale. What I can tell you, make sure you like this video, subscribe, aki subscribe. Ndio at least hata sauti irudi. Subscribe yetu irudi. And also share the video. And pia guys, let's go subscribe kwa Obinna. Na the Obinna's channel ya family, kuna Obinna Show, Obinna TV Extra, Obinna TV Updates, Dem wa Facebook and Dem wa Facebook TV. Guys, tuonyeshe love, your support and pia God atatu bless, si ndio? Naona nimeanza kulemewa, so that is it for this video. Wacha tupatane kwa the next one guys. I love you and have a nice time and wish me quick recovery. Bye.